Damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Paye uko popote pale ulipo ukihusika kwenye ibada hizi jamani, unapona wewe, unafunguliwa wewe. Amen.
Amen.
Ndoto mbaya zinaondolewa kwako wewe, unaishi wewe. Amen.
Amen.
Uliye na magonjwa, magonjwa yanaondolewa wewe, na wewe kwako unapata uhai wa Yesu Kristo, unaishi. Angalau Yesu Kristo anakuondolea madawa, anakupatia afya na maisha marefu hapa chini ya jua tu jamani. Utengwe na madawa tu, umekunywa madawa, hata huyo ni mzigo na ni kifungo ambao umefungwa. Tumia damu ya Yesu Kristo ukifika hapa jamani, magonjwa yote iondolewe kwako na wewe upate uzima na uhai na uishi. Yesu akutenge na madawa tu. Amen.
Amen.
Living water madhabahu haya ambayo iko hai tu. Ukifika upate yako ikusaidie, ikufungue. Prayer clothes za madhabahu ziko. Amen.
Amen.
Ziko. Ukifika utazipata madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upati kwingine. Hii Living Water iko katika YouTube. Hii Living Water imeleta matatizo sana katika YouTube. Hii. Imeleta matatizo kwa YouTube. Na sasa si ni ya Yesu, sio yangu. Amen.
Amen.
Kama anafanya na kama inafanya kazi, si inafanya. Kama inasaidia watu, si inasaidia watu. Kama inayeyusha uvimbe, si inayeyusha. Amen.
Amen.
Upinge, ukatae, uandike chafu, inafanya.
Amen.
Na iwe si kosa kufanya kwa sababu umeandika wala umekataa.
Amen.
Inafanya, ni ya Yesu Kristo. Hii hapo katika YouTube iko hapo. Matatizo tu, lakini iko hai. Vile vile inaponya. Haijawahi pungua nguvu. Badala ya kupungua, badala ya kukosa kuponya, jamani, inazidi kuongezwa nguvu na Kristo Yesu.
Amen.
Kwenye madhabahu yake hapo. Amen.
Amen.
Iko hai tu. Inasaidia wengi ambao wanafika hapa, wengine wanaitumia, wanashuhudia Yesu tu.
Amen.
Kristo peke yake. Amen.
Amen.
Hii damu iko hai. Kabisa iko hai. Amen.
Amen.
Mwingine akasema kwamba alitumia hii damu ya Yesu Kristo, alipelekea mtoto wake. Amen.
Amen.
Na alikuwa anavuta bangi. Akawacha kuvuta bangi.
Amen.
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 Wewe ukifika mahali Kristo wako anapeana damu yake mwenyewe na mwili wake mwenyewe, unatumia ni kwa ajili ya nini? Na je, inatendeka? Kama inatendeka, yule mtu huwezi mtoa hapo, ameiamini hivyo.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nipate nafasi kwa ajili nisije nikachelewesha. Ni Yesu Kristo yangu. Yesu nasema ni asante kwa ajili wewe ni Mungu Baba yangu. Unatawala Bwana Yesu hata sasa kupitia kwa damu yako hii mfalme ya uhai. Bwana Yesu mfalme, tunapoanza kuitumia masaa na majira haya ambayo ni yako, Yesu wangu, tufanane na wewe vile ulivyo. Uhai huu Bwana Yesu uingie ndani yetu, nyota hizi zote ziingie ndani ya kila mtu atakayehusika Bwana Yesu moja kwa moja. Ponya Bwana Yesu watu wako, fufua watu, weka watu wako huru kwa utukufu wako. Bwana Yesu, tajirisha watu kupitia kwa mwili wako hii, na watatazama Bwana Yesu mfalme, sione mkate na Bwana Yesu vile vile sijaona divai, nimeona damu. Hivi sasa naona vipande vipande vya nyama ya mwili wako uhai. Yesu Kristo wa mwili wako hauna magonjwa, hauna laana, hauna mauti, hauna utasa, hauna kansa. Yesu katuondolee yote tunapomega mwili wako huu. Tufanane nawe vile ulivyo kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kubariki mwili wako Bwana Yesu na damu yako in Jesus mighty name. Amen, amen, amen. Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Gani? Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu, ni wewe tu Nana, ni wewe tu Bwana Yesu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Yehova Shama Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu kimbilio Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yehova Shama.
Ni wewe tu Wewe tu Bwana, ni wewe tu
Yesu wangu,
Bwana, ni wewe tu
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, iwe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, niwe Baba, ni wewe, niwe Mungu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana, niwe Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Yesu wangu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, niwe Baba, ni wewe Bwana, niwe Yesu,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, niwe Yesu Mkombozi, niwe Baba, niwe Bwana,
ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Baba, ndiwe Yesu, ndiwe Baba, ndiwe Baba,
uhai wetu, niwe Baba, niwe Yesu, niwe Baba, uhai wetu, mponyaji,
ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Bwana, ndiwe Yesu, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba, ndiwe Baba,
Adonai, Jehova Shammah, ndiwe Baba, ndiwe Bwana, ndiwe Yesu, Adonai, kimbilio, Jehova Shammah, ndiwe Yesu, ndiwe Baba, ndiwe Bwana.
ndiwe Baba, ndiwe Baba.
Haleluya, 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 haleluya! Ni kwa ajili ya damu tu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya uhai, damu inatawala ulimwengu kote, juu mbinguni yatawala.
Amen. Amen.
Nikitazama ni damu ambayo inatawala chini ya maji, inatawala juu kwenye milima, inatawala katikati ya mabonde. Hii damu inatawala anga zote 12. Ni damu ya uhai, ni damu inatawala ulimwengu kote, anga zote yatawala, na juu mbinguni inatawala. Damu ya Mungu, damu ambayo inapasua miamba ya kiuchawi na magonjwa na inaweka uhai. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Amen. Jamani, na akasema, uleni, huu ni mwili wangu. Amen.
Amen.
Ujue unatafuna mwili wa Mungu. Amen.
Amen.
Mwili wa Yesu Kristo, nyama ya mwili wake. Bwana Yesu, inua mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, Yesu unapotazama naona kipande cha nyama yako cha uhai. Rafiki yangu kiko hai vile wewe ulivyo hai. Wakati Tunapohusika Bwana Yesu na kutumia mwili wako huu, vyote vikawe hai tena ndani yetu. Yesu anasema ni asante na ubariki Jesus mighty name I pray. Amen. Utumie wa mwili wa Yesu Kristo. Verse 27, 28. Then he took the cup and gave thanks and said, and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood, which is shed for many for remission of sins." Amen. Na akasema, ebu tumieni kikombe cha damu yangu. Amen. E Yesu, unapotazama ukweli ni damu yako ya uhai. Baba yangu, imejawa na uhai wako peke yake Kristo. Vyote na vikaishi vilivyokosa uhai. Ipasue miamba iliyo Bwana Yesu mfalme amani wekwa kwa maisha ya mwanadamu anapohusika, na itengeneze njia za uhai. Yesu, tufanane wewe vile ulivyo, katika jina lako, in Jesus mighty name I pray and I bless the blood of Jesus. Amen. Tumia tu hicho kikombe cha Yesu Kristo popote pale ulipo. Tumia tu. Tuna uhai kwa hii damu, tunapona kwa hiyo hiyo damu, tunaishi damu, damu, damu ya Yesu. Haleluya. Tayari imeanza kazi tu, imeanza kazi, imeanza kazi, imeanza kazi, imeanza kazi tu. Itafuta wachawi wa kwenu, ikuheshimishe, ifufue nyota ambazo zilikamatwa ama zilizimwa, zing'ae, zianze kung'aa, ziwe mwanga. Kusaidie. Tunaishi kwa neema, ni kwa neema, haleluya, neema ya Yesu, kwa neema tunapona,
Tunaishi
ishi kwa neema. Nimeona neema, nimeshuhudia neema ya Yesu,
nimeshuhudia neema ya Yesu, neema
neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha.
Yesu yanitosha.
Napenda huo wimbo. Amen.
Amen.
Kile Mungu amenipatia. Uko hai, ni mzuri sana, ni mtamu. Amen.
Amen.
Ni kwa ajili ya neema tu. Jamani, mimi singeweza kufanya chochote wala sina nguvu ya kufanya chochote. Amen. Hii ni kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Damaris, ule Damaris. Ule Damaris alikuwa muuzaji wa mtumba. Leo hii ule Damaris kwa ajili ya neema na mapenzi ya Kristo Yesu aliyenisamehe yote na akaniokota kwenye tope na umhubiri Yesu. Amen. Kwa ajili ya neema tu. Neema.
Amen.
Nimeiona hii neema, nimeishuhudia.
Amen.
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 Kwa macho yangu. Urejesho kwa jina la Yesu Kristo.
Simama kwa miguu yako na muamini Yesu Kristo. Sio wewe, sio imani yako, ni kile ambacho umeweka ndani yako. Amen. Ni kile ambacho umeweka ndani yako. Kifanye msako. Hiyo damu itafute chochote kisicho chema, kiuliwe, iweke chema na mwanga wa uhai ndani yayo. Amen. Sema Bwana Yesu, rudia maneno yako kinywa chako.
Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote kilichofungwa kwa ajili yangu, chochote kilichopatanishwa nacho hata kwetu nyumbani, kwa maeneo nakoishi, Yesu wangu kiuliwe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote kilichofungwa kwa ajili yangu, chochote kilichopatanishwa nacho hata kwetu nyumbani, kwa maneno kuishi, kiuliwa msakara, madhabahu yote iliyoinuliwa ivunjwe, maroho yote ilihusishwa nayo ivunjwe, iuawe
Madhabahu yote iliyoinuliwa ivunjwe, maroho yote iliyohusishwa nayo ivunjwe, iuliwe katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Masaa ya mtu wa Mungu, taja chochote kile ambacho unakitamani.
jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu yako Yesu wangu mfalme waweza yote Yesu wangu na kuabudu Yesu wangu za Mungu Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Masaa ya mwitishe Yesu Kristo kitu cha maana tu, sababu Mungu amejaana vitu vikubwa kwenye madhabahu yake haya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ipigwe na ivunjwe, falme ziyeyushwe na Yesu Kristo, falme zipigwe ziyeyuke in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Chochote na miti yote ing'olewe, mizizi yote ifanywe mavumbi, mizizi ya talaka ifanywe mavumbi, mizizi ya talaka ifanywe mavumbi, mizizi ya talaka, mti uliopatanishwa nao ukauke katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Yes.
Miti ipasuliwe na miamba ipasuliwe, miti ifanywe mavumbi, ing'olewe na mizizi yake yote nyumbani katika jina la Yesu.
Yes. Yesu. Yesu wangu katika jina la Yesu.
Ulichopatanishwa nacho au kuulizwa au kahusishwa tu, hiyo roho ipigwe na mizizi yake yote ing'olewe.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Kupitia kwako nyumbani watu wafunguliwe, kupitia kwako nyumbani kupone, familia yako ipone, watoto wako wapone, kizazi chako kipone, kizazi chako kipone kupitia kwako ambao umemwamini Yesu kwenye madhabahu haya, ukatumia damu yake na mwili wake, uzao wako ufunguliwe, wana wako wapone, roho ya uzinzi iondolewe kwa wana wako, roho ya pombe ing'olewe, vilio vyote vikauke.
Yesu, yes. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yesu wangu hata Yesu wangu Baba, kwa damu yako, damu yako ipate tutakasika katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Yesu, katika jina la katika jina la Yesu
In the mighty name of Jesus. Kwa kuwa umemwamini mwanao, umemwaminia mwanao madhabahuni, umemwaminia mwanao kwenye madhabahu haya, afunguliwe aliko tu, wafunguliwe watoto wetu popote pale walipo, kimasomo, kitabia zikawe nzuri tu, zikampendeze Yesu, afanane na Yesu Kristo, wafanane na mfalme katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Lord.
Madhabahu inatengeneza njia yenyewe, inatengeneza njia ya uhai, inatengeneza njia ambayo imejaa mwanga, mwanga wa uhai, mwanga wa uhai.
Yes, Lord. Wangu Yesu,
Watoto wetu watembee kwenye mwanga huu, mwanga wa uhai ni njia ya uhai, ni njia ambayo imetengenezwa na Yesu kupitia kwa damu yake.
katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Watoto wafunguliwe, watoto wafunguliwe, madhabahu walepe mwelekeo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Damu ya Yesu Kristo ikitengeneza, damu ya Yesu Kristo ikitengeneza, in the mighty name of Jesus.
Yesu Kristo. Yote
Yesu ni asante, mfalme ni asante. Giza inaondolewa na mwanga unawekwa ndani ya watu katika jina la Yesu. Giza inayeyushwa na mwanga unawekwa ndani. Uhai, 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 uhai katika jina la Yesu Kristo. Nyota ambayo zilikuwa ziko giza zianze kung'aa sasa hivi, ziwe mwanga tena, zimefufuliwa na damu ya Yesu Kristo katika jina lako mfalme ni nguvu na mamlaka yote. Bwana Yesu mfalme, nakushukuru na kuabudu zaidi, asante kwa matendo yako, matendo yako ambayo inatisha, matendo yako inashangaza machoni pangu. Yesu unafungua, Yesu unafungua, Yesu unafungua, Yesu unafungua, Yesu unafungua, Yesu unawafungua. Baba yangu unafungua katika jina la Yesu Kristo.
Yesu nasema asante kwa ajili ya masaa ya majira haya. Yesu Kristo nabariki watu wako. Chochote kile Bwana Yesu ambacho umeweka ndani ya Bwana Yesu na kitazama tu. Nyota ambazo Bwana Yesu zimefufuka leo hii, zimefumbuka, zinafanya kazi Bwana Yesu, zianze kung'aa. Njia ambazo Bwana Yesu ambazo umetengeneza zibakie njia za uhai. E Kristo, kwa utukufu wako. Yesu Bwana Yesu nafunika Bwana Yesu na damu yako na madhabahu yako wewe Bwana. Bwana Yesu milele na milele. Kile ambacho umekiweka ndani yao kibakie chao cha milele. Na atakaye kiwinda akufe na mapema, atakaye winda baraka zao akufe na mapema, atakaye watafuta roho yote itakayotumwa kwao ipigwe ibakie mavumbi na madhabahu yako haya. Yesu nawafunika na madhabahu, nafunika nyota ambazo umeweka Bwana Yesu ndani yao na madhabahu haya, na nawapa nyota zako mara tena tu, wapokee nyota nzuri za elimu. Watoto wadogo hawa wapokee nyota nzuri za elimu na masomo, wang'ae kama jua katika mashule zao. Bwana Yesu, wapokee nyota za ndoto, wapokee nyota za wasio na watoto, wapote watoto tasa apate mwana, na wasio wanaotamani ndoa, Bwana Yesu wapokee ndoa nzuri za heshima. Bwana Yesu wapokee nyota za ufanisi, wafanikiwe, wafanikiwe kimapato, wapate promotions kazini, wapate vyeo vizuri, wapate passports ambao wanatamani kwenda mataifa ya nje na wakaende kule wakang'ae kama jua, wakamiliki katika mataifa ya ugenini tu, waende na nyota nzuri zako Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nawabariki watu wa Mungu, nawabariki watu wa Mungu, nawabariki, nawabariki watu wa Mungu, nawabarikiwe, barikiwe watu wa Mungu mara tano moja na neema hii. Nawabariki watu wa Mungu, nawabariki mara saba, mkapeze kupata pumziko ya milele. Nawabariki watu wa Mungu, nawabariki, nawabariki mara 10 mkamilike, nawabariki na mara 12 nawabariki, na naweka ukingo wa moto kwenu popote mwendapo, msipatikane, madhabahu ikapatikane na Roho wa Mungu akapatikane, katika jina la Yesu Kristo. Nafunika na ukingo wa moto wa Kristo Yesu. In Jesus mighty name nawabariki. Amen. Amen. Tupatane hapa siku ya kesho, siku ya 4, ibada za meza ya Bwana, bado siku 2, 3, siku 3. Kesho ni Friday, Saturday, Sunday tutamaliza ibada hizi. Toka uliko jo, pona, enda nyumbani, kombolewa na Yesu Kristo na wewe huru. Amen. Kuanzia kesho hapa, tuko hapa kesho kuanzia saa 4. Niko hapa, tumia damu ya Yesu Kristo, umshuhudie Yesu Kristo. Amen. Karibu sana.